Chache tu baada ya kituo hiki cha East African Television kutoa habari kuhusiana na mtoto Dorah ambaye anahitaji msaada wa fedha kwa ajili ya matibabu ya ngiri ya kitovu pamoja na nyama za pua, baadhi ya Watanzania wameonyesha kuguswa na kuanza kutoa michango ambayo imefanikisha Dorah kuanza kupata matibabu ya awali kabisa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha ya Mount Meru. Na hapa tupo na baadhi ya madaktari ambao kwa kina wameanza kulichunguza tatizo la Dorah na kuona ni kwa namna gani linaweza kufanyika.
Ni kweli tumempokea Dorah akiwa na barua ya rufaa kutoka Karatu, akiwa na tatizo la kitovu na nyama za puani. Sisi kwa upande wetu General Surgery tumeshamuona, tukaoda vipimo. Kesho ataonwa na daktari bingwa wa watoto na ataonwa pia na daktari bingwa wa pua, koo na masikio tuweze kuendeleza vipimo.
Nawashukuru Watanzania ambayo wamenisaidia kwa upande wa Dorah. Nawashukuruni sana. Naomba hata wengine waongezeke hapa tena, nawashukuru. Sasa hivi tuko kwenye hospitali na madaktari wameanza kuwatibia Dorah.
Bado tunaendelea kusubiri madaktari wengine ili waweze kumchunguza zaidi kabla ya matibabu yake. Nipende kuwashukuru Watanzania wote waliojitokeza kumsaidia Dorah ili kuweza kufanikisha matibabu yake kwa hatua hii ya awali, lakini pia nawatia moyo Watanzania wengine tuweze kufunguka ili tuweze kufanikisha matibabu ya Dorah.
Tatizo la nyama za pua na hii ngiri ya kitovu ambayo anayo Dorah, pengine kitaalamu huwa inasababishwa hasa na nini?
Kwa mfano huyu mtoto ni amezaliwa na hayo matatizo tunaita congenital anomalies. Kwa hiyo ni matatizo ambayo anazaliwa nayo mtoto. Nitoe wito kwa jamii tu kwamba matatizo haya yapo na yanatibika, hasa kwa awamu hii ya tano ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli ambaye anatoa vifaa tiba na wataalamu wapo kila hospitali. Kwa hiyo mimi ni shauri tu jamii isisite kuja hospitalini, wawalete hao watoto hospitalini, wataalamu wapo, dawa zipo.
Ni daktari huyu wa upasuaji Antipas Ngoi kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha, hospitali ya Mount Meru. Hapa ametuhakikishia ya kwamba matatizo haya ni ya kawaida na pengine wataweza kufanikisha matibabu ya Dorah na kumrejeshea furaha yake kama ilivyo kwa watoto wengine. Kutoka hapa ndani ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru, ni mimi Doto Kadoshi, ATV saa moja.